Mimi tarehe 22 mwezi Disemba, mwisho wa mwaka, tulifanya ukaguzi kama huu, na usiku kwenye saa 6 nilipita hapa nikakuta hii kampuni inatoza shilingi 44,000. Nikamwita yule msimamizi wa kituo hiki pamoja na wale, nikakuta wanatoza 44,000. Lakini leo tena nimerudi wanaendelea kutoa 44,000. Ile tarehe 22 nikapanda kwenye basi na nikamwambia warejeshee abiria elfu zao mbili mbili. Akasema sawa, na warudishia abiria. Nikamwambia ni haki yenu 2,000 zirejeshwe. Lakini kampuni hii walijiandaa kutoa tiketi hizi. Hakuna kampuni sasa hivi inaendelea kutoa tiketi hizi za kuandika kwa mkono. Hii mnaona hizi, amebakia huyu na anafanya makusudi. Kwa nini makusudi? Alituandikia barua kwamba amewasiliana na kituo cha taifa cha utunzaji wa kumbukumbu NIDC, National Internet Data Center. Kwa hiyo natoa taarifa kwamba nitakuwa natumia karatasi kama hizi kwa muda huo. Lakini kwa hakika teknolojia ya tiketi mtandao ni kesho tu asubuhi unataka unaletea unapewa. Wapo vendors anakupa hii solution mara moja unaendelea kuitumia. Lakini tunajua pia hakuwapenda vendors kwa sababu vendor lazima aunganishwe na TRA ili TRA aone mapato. Kwa hiyo hapa kuna ufichaji wa taarifa ya mapato umefanyika kwa makusudi. Kipindi cha tangu nimekuja hapa kabla ya Christmas tarehe 22 mpaka leo Watanzania wanachajiwa 44,000 kwa safari, na huyu tunampiga faini kila siku shilingi 250,000, na anamudu hiyo faini na anaendelea kutoa huduma hiyo. Ina maana anaendelea kuwaibia Watanzania na hii adhabu haimtoshi. Ndio maana anaweza akaendelea kutoa huduma. Hatuwezi kukubali hili jambo katika serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yenye kusimamia haki na sheria, haiwezekani. Na mimi Mheshimiwa Rais ameniteua katika nafasi hii, Mheshimiwa Kamanda Nganzi hapa katika masuala ya usalama wa barabarani, hatuwezi kwenda kinyume na viapo vyetu kusimamia sheria. Huyu mmiliki tulishamwandikia barua baada ya kupata uthibitisho kutoka National Internet Data Center kwamba huyu aliomba kwa majaribio. Baada ya kipindi cha majaribio kumalizika, hakutaka kuendelea kwenye mfumo wa kwenda kwenye live environment. Kwa hiyo alikuwa anachengesha kile kipindi cha sikukuu ambacho ni cha mavuno sana. Unajua msimu huu watu wengi wanasafiri. Ameendelea kuandika tiketi. Kwa hiyo amepata shilingi ngapi? Sisi tunasema huu ni wizi, wizi wa karatasi. Kwa hiyo wale wafanyakazi wote waliohusika hapa tumewachukua wawili, lakini lazima polisi waendelee na upelelezi. Wote waliohusika kuandika hizi tiketi kwa 44,000 wanahusika. Tutamwajibisha aliyeandika, lakini na mmiliki atawajibika kwa sababu amefanya makusudi ya kuibia Watanzania kwa kutumia tiketi kama hizi. Mmiliki huyu, kwa sababu Watanzania wanasafiri ndani ya siku saba, ndani ya siku saba kama hataweza kujirekebisha hii hatua, na magari yake mengine ni mabovu, usiku mengi tunapata taarifa ya magari kuharibika, madereva wanakiuka sheria, sio mwekezaji mwenye ufanisi. Hatuwezi kukubali aendelee kuleta shida kwa Watanzania. Ndani ya siku saba tutafuta leseni yake, na tukifuta leseni ndani ya siku saba ataomba upya, na akiomba upya tutampa labda mchana tu. Hiyo tutaamua, ndio mwelekeo ambao tunaenda nao, lakini hatutavumilia. Nyinyi Watanzania wote mliozidishiwa nauli, kuna huyu mmoja, njoo hapa wewe dada. Huyu hapa amemchaji 50,000, angalia tiketi yake, hajaandikiwa bei. Shilingi ngapi umechajiwa?
50,000.
50,000. Kwa nini unamdhulumu 50,000? Sio dhambi kwanza hii katika hali ya kawaida. Hii shilingi ngapi umelipa? Hii hapa. Nani anaitwa Roda? Mariki.
Roda Mariki. Haikuandikwa bei, hii ni
Ehe.
Haijaandikwa bei.
kosa.
Umelipa shilingi ngapi?
50.
Tulipata taarifa kutoka kwa watu kwamba hapa Kilimanjaro Bus wana mtindo wa kupandisha nauli, na tumefanya ukaguzi wa ghafla kuona nauli inavyotozwa, je, inaendana na bei elekezi ya serikali. Tukagundua kwamba Kilimanjaro Bus wanatoza nauli zaidi ya bei elekezi. Kuna watu wamechajiwa kuanzia 44,000 mpaka 50,000 badala ya bei ya juu ya shilingi 42,000. Huo ni wizi na huko ni kukiuka sheria, na ndio maana meneja wa kituo hiki pamoja na msaidizi wake wamekamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, na imeamriwa kuanzia sasa hivi kila abiria ambaye ameongezewa nauli kile kiwango cha juu kirudishwe, ibaki nauli elekezi.
Ni msafiri, nimekuja hapa ninawasafirisha watoto wangu kwenda Arusha shule, lakini tumefika asubuhi saa 12 gari ikawa haipo, tumecheleweshwa mpaka saa 3. Tulikuwa tunaambiwa saa 2:30, sasa hivi imekuwa saa 3. Sasa abiria kama abiria anawahi Ili kusudi watoto wale wasafiri vizuri wafike kule mchana, kwa sababu kama hivyo watafika usiku na magari yenyewe yanaonekana ni mabovu, hitilafu inatokea njiani. Na hili swala sio la leo, ni la kila siku, kila wakati kampuni hii inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo swala kama hili linapoonekana, serikali ichukue hatua kwa muda huo unaotakiwa. Watoto wanahangaika njiani. Nauli ni 44,000 tumekata, ambao tayari nauli halali wanavyosema ni LATRA ni 42,000. Kwa hivyo kuna ongezeko la nani la 2,000 kila abiria. Kwa hiyo ni muhimu kabisa saa hizi waliokuwa wamezidishiwa warudishiwe, lakini mtakapoacha gari iondoke, sidhani kama huko mbele watapewa hiyo nauli.
Sasa namshukuru Mungu kwa hii serikali yetu imekuja leo, kwa sababu hatukutegemea. Jamani wananchi tunaumizwa siku nyingi sana. Kwa sisi kwa sababu hatuna mtu wa kukimbilia, kwa tunatoa tu hela, lakini tunashukuru leo kumbe mama yetu Dr. Samia Suluhu anatuangalia na serikali yake. Tunashukuru jamani, kwa kweli mimi nina amani na nimefurahi. Kumbe tuna watu, tulijua kuwa hatuna watu, lakini kumbe tuna viongozi wakubwa wanatuangalia. Ukiangalia sisi tunatafuta hela kwa shida sana, kwa tabu sana, tujikimu kimaisha. Tunatafuta nauli watoto wasome, tunasafirisha watoto watatu wanne. Leo hii mtu anachukua 2000 3000, ni nyingi sana. Kwa sababu hiyo 2000 nikianza kwenda kazini nipate 2000 ni kazi sana, na biashara kipindi hiki ni ngumu. Kwa tunajikimu ili watoto wetu wasome, baadaye tusaidie. Tunashukuru serikali, tunashukuru makamanda wote kwa kutusaidia, tunamshukuru na rais wetu. Kwa kweli tunawapenda sana na Mungu awabariki.